Nimefika ile sehemu ambapo mjadala wenyewe sasa umeandaliwa. Hawa ni wananchi wa kawaida kabisa, na leo wataenda kufunguka maoni yao, hili swala wao wanalichukuliaje. Brother, mambo vipi?
Aisee, safi.
Wanakuita nani brother?
Naitwa Osman Mnaku.
Osman?
Mnaku.
Osman Mnako. Dada Shalom.
Shalom.
Wanakuita nani?
Danema.
Dada Neema. Niko pia na dada mwingine hapa pembeni, sister, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Nancy.
Nancy. Brother, mambo vipi? Wanakuita nani?
Naitwa Shebidazi.
Shebidaz. Yes, sasa bana, kama hapo awali tuliwaambia mnada wetu eh? Kuna mtu anataka kitu kwa Mange? Karibu sana, unataka nini boss?
Nataka tomato boss.
Kwa tomato. Dada karibu sana umhudumie tomato hapa. Safi. Sasa kama nilivyotoka kusema hapo awali, naamini mjadala tuliuelewa vizuri kwamba watu wakiwa wanaabudu, wapo kuna watu ambao wao kazi yao ni kurekodi badala ya kuabudu pamoja nao. Ilitembea clip moja ile ya Mercy Chinwo wakati yuko nchini Tanzania kipindi hapa juzi kati hapa, ikazua gumzo sana. Sasa nataka nisikie maoni yenu mmoja mmoja. Hili swala kwenu nyinyi mnalionaje?
Sio sahihi kwa watu anapokuja labda mtumishi wa Mungu wa kiroho anatumia ujumbe kuwakilisha neno la Mungu, alafu watu wakabezi kwa ajili ya kumchukua baina ya wao kufanya maombi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule ni wakala wa Mungu, amekuja kufikisha ujumbe kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo inatakiwa na sisi pia tunafikisha ujumbe kwa njia ya imani zetu kwa ajili ya kumsapoti kwa maombi na sio kuweza kumchukua kwa videos camera. Tunamchukua kule na wote akili zetu zinaelekea kumtizama yeye, kumshangilia. Ina maana hatujaenda kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu, bali tumeenda kwa ajili ya kumuomba yeye ambaye tunayemuona pale jukwaani.
Okay.
Ya kwangu ni hayo.
Mimi nikisema kwamba nachukua ile clip ili niende baadaye nikifika nyumbani nikaitazame kwa mara nyingine ili pengine upako ushuke, nitakuwa sahihi?
Kuchukua ile clip ukaitizame ili upako ushuke, utakuwa sio sahihi.
Nyumbani sasa.
Maana nachokiamini mimi ni kwamba upako unaondoka nao pale pale, na upako siku zote haujirudii, kwamba utoke na ile clip uende nyumbani ukatizame ili upate upako, haiwezekani kitu kama hicho. Ya upako unatoka nao pale pale, na ukishatoka nao ina maana wewe sasa imani yako ndo Mungu anaitengeneza kwa ajili ya kuweka ule uaminifu kati yako wewe na Mungu, mawasiliano yanakuwa yako aina moja.
Okay. Yeah, niko pia na dada hapa. Mjadala umeusikia, brother akasema yeye kwake yeye sio sahihi. Wewe kwako wewe ni sahihi ama sio sahihi?
Sio sahihi,
Kwa nini?
kwa sababu yule amekuja au mtu yoyote mkubwa ambaye ni mwimbaji anapoenda sehemu kutumbuiza, lengo na nia ni kufanya watu wakue kiimani na kuyaishi yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu mnavyokuwa pale, badala ya kusikiliza kile ambacho kiko anakitumbuiza pale na kuingia kabisa uweponi mwa Mungu moja kwa moja, mnakuwa mko bize kurekodi, haipendezi. Na kwanza unakuwa unaenda pale kwa maana ya nionekane nilienda, halafu kwanza sasa hivi watu wanasema watajuaje kama nilienda na mimi niweke status wanione. Kwa hiyo lengo pale inakupa sio watu wamekifuata kile ambacho yule amekuja nacho. Lengo amefuata kwamba na mimi nionekane nilienda, ni posti wanione, nilikuwa na labda na huyo mfano Melichino alikuja kutoka huko nje amekuja, kwamba nilione ni wanione na mimi nilienda nilikuwepo. Lakini kiuhalisia sio kwamba watu wanaenda kumfuata Mungu, ila wanaenda tu kwa sababu nionekane kwamba na mimi nilikuwepo bwana, nilimuona, namfahamu.
Okay. Ushawahi kuhudhuriaga concert yoyote hapo awali?
Yeah, nimewahi.
Okay. Hujawahi labda kuvutiwa na wewe au kuiwa kuchukua simu na kuanza kurekodi?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo kwa sababu nakuwa na nia na kile ambacho kimenipeleka, na mimi nina ya kwangu ambayo naomba Mungu anisaidie. Kwa hiyo siwezi nikaenda pale nikaanza kurekodi wakati najua nina ya kwangu ya moyo ambayo najua Mungu anapaswa kunisikiliza na kunijibu. Kwa siwezi nikaenda nikakaa pale nianze kumrekodi mtu wakati na mimi ninataka kuongea na Mungu.
Okay.
Kwa lengo ni kumsikiliza Mungu na sio kwenda sijui kumrekodi nini. Hapana, yule ametuma kwa sababu ya kufikisha ujumbe ili na mimi nipokee, niponywe na nipokee mahitaji yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Niko na dada mwingine hapa ambaye ndo dada mwenye duka lake ambalo linapatikana hapa Mbezi Africana kwa Barikiwe, si ndio? Yeah, Karibu sana. Maoni yako ni nini?
Maoni yangu mimi, yaani kama nimeenda kama kwenye mkutano au kwenye conference, nitaenda kama naenda kuweka mahitaji yangu na
Hujawahi kurekodi wewe kweli? Hujawahi kurekodi?
kurekodi. Mimi sijawahi kurekodi kwa sababu nikianza kurekodi sitamsikiliza yeye, bado nitaanza kuangalia kama nitamchukuaje picha yake. Lakini pia kama labda amekuja kama mhubiri wa kutoka huko nje ya nchi, kama hawa wazungu, kuna wengi wao wakija kuna wengi wao watu kama anataka kuna nini, wanajichukua picha selfie kujipiga wenyewe, hawaendi kusikiliza neno la Mungu, mbali wanaenda kuchukua nini picha yake. Akija kutuonyesha huku mtaani, kama mimi nilimuona mtu fulani, niliongea naye tena live.
Okay.
Ndio hivyo ya.
Kwa hiyo wewe kwako unaona kama ni mbaya sana.
Kwangu mimi sio vizuri kwa sababu mtu amejitoa ili aje kuwaenezea neno la Mungu kama alivyosema kwenye Biblia, nendeni mkaitangaze nini injili ya Bwana. Lakini pia sasa mtu amejitoa, yani hafanyi kazi zake, ameyafuata nyie wanadamu ili mpate kuokolewa. Hapo sasa inabidi uende ukasikiliza neno la Mungu na sio kwenda kujaza tu nani ukumbi. Yeah.
Sawa. Bana, niko na brother hapa ndio namalizana naye siku hii ya leo. Naye bana atatuambia experience yake na yeye anaonaje hili swala. Brother, mambo vipi mzee?
Eh, bwana fresh naje?
Uko poa? Hii style yako ya nywele kwanza hii inaitwaje hii?
Hii inaitwa afro ndugu yangu.
Afro.
Eh.
Wazee wa 80 watakuwa wanaelewa sana zaidi pengine.
Unajua afro ndugu yangu.
Okay, sawa. Yeah, umesikia mada, hebu tuambie sasa kwa kuwa unaonaje hili swala. Okay.
Sasa kuliko mchungaji anachohubiri mnachukua klipu zake kuzitupa mtandaoni. Yaani kiasi kwamba unakuwa, yaani kiasi kwamba kama mtu alikosa akili. Hayuko katika swala la pale kwenye madhabahu. Yaani achukulia ujana kuleta usela kwenye swala la udini. Iko kitu inakuwa ina kitu alaita hamasa.
Ambao sio poa.
Kwa hiyo maoni yangu kitu kama hicho sijakiafiki na bado nakikemea. Tunapoenda kanisani, tunapoenda misikitini inabidi tufuate kilichotupeleka. Kama dini tufuate dini. Mchungaji anapoongea inabidi tumsikilize na tumwafiki. Mchungaji kasema nini? Au anaongea nini kwenye swala la dini? Au anagusa nini? Mambo kibao anasisitiza, kwa inabidi tuzingatie.
Vijana tuache.
Tuyaache mambo kama hayo. Inabidi kitu kama hicho inabidi tuzingatie swala kama hilo kuliko kusikiliza kuchukua klipu na kutupa mtandaoni. Mwisho wa siku inakuwa kosa la jinai sana. Tunamzalisha mchungaji.
Sawa. Brother ameongea swala moja hapa la kwamba mara nyingi hizi clips zinarekodiwa mheshimiwa na zinawekwa katika mtandao wa YouTube, sawa. Lakini washirika pengine ambao wanakuwa hawapo kwenye hiyo seminar wanatamani waone hizo clip labda za Mercy Chinwo akiwa na perform na nini, sana sana katika hawa watu ambao wameenda. Kwako bado imekaaje?
Kwangu mimi bado haijakaa vizuri tu kwa sababu yani unapoenda kwa mfano kwenye kongamano lolote la Injili, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakutizama moyoni mwako, na wewe unapochukua video uje umuonyeshe mtu, haina faida yoyote, haina maana yoyote. Ina maana wewe umeenda pale kwa ajili ya kwenda kumuomba Mungu. Sasa unachukua video unakuja kumletea fulani ambaye ni mwanadamu mwenzio, haina mantiki na haina kitu chochote ambacho kwamba wewe itakuongezea credit. Unapata sifa mtaani na ile sifa haikujengi chochote. Ila kikubwa Mwenyezi Mungu anachoangalia ni imani. Kwa hiyo mimi nachosii tu watu ni kwamba tusifate mihemko kwamba fulani kafanya hiki na mimi nikienda kwenye kongamano fulani na mimi nifanye kile fulani alichofanya. Haina ubia wowote na wala haisaidii chochote. Kwa hiyo twende kwa imani zetu tukamuombe Mungu kwenye kongamano la Injili lolote ambalo litakuwepo au kwenye kitu chochote ambacho kinahusiana na mambo ya dini, twende tukamfuate Mwenyezi Mungu anakopatikana kwa imani thabiti.
Okay.
Yeah.
Yes, bana, hayo ndo majibu ya wananchi wa kawaida kabisa ambao tulikuwa nao hapa katika kiduka cha Mangi. Wao wametolea mtazamo wao, wamelionaje hili swala kwa upande wao, wale watu ambao huwa kazi yao ni kurekodi sana sana. Tunafahamu labda kuna medias, lakini kuna wale ambao ni personal medias, yani media, yani wao wenyewe ni media, yani wana record, wana post status ili pengine watu wengine waone. Haya ndo maoni ya wananchi wenzenu hapa ambao wameamua kuchangia siku hii ya leo. Special thanks kwa kwamba umezidi kutufuatilia Pazia TV. Special thanks kwa kwamba umezidi kusubscribe, umezidi Follow kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tunakusisitizia uzidi kutufuatilia kwa kuwa sasa hivi tumejipanga na tumedhatiti kukupa habari za gospel corner to corner, chocho to chocho. Mimi naitwa Mc Peter Sawe, nyuma ya kamera ilikuwa Director Msomali Kid. Special thanks kwa uzidi kufuatilia. Chao chao.